Sana mzee wangu, naweza nikakuita baba, naweza nikakuita babu, na kuheshimu kwa sababu una busara. Jaribu kukaa na watu. Ukiona watu kina Tundu Lissu hawakufai, fukuza, kwa sababu Tundu Lissu mpaka hivi sasa, mpaka kuna makundi ametumwa na wanaharakati kina Maria Sarungi. Wametumwa, ameambiwa vipi? Kahakikishe unamvuruga Mbowe, wanaharakati tukishika hicho chama. Ametumwa, ushamfahamu? Ndio maana ukiangalia kwenye space ya kina Maria Sarungi, hakuna anachokizungumza zaidi ya yaani wanahamasisha maandamano, wanahamasisha vurugu. Ndio kile kitu ambacho walikizungumza kipindi kile kina Dr. Slaa nani na huyu nani na Mwabukusi kwamba wanataka kupindua nchi. Ni kwa sababu gani? Ndio maana Tundu Lissu anasema anapata nguvu kwa sababu anategemea wanaharakati. Tundu anategemea nini? Wanaharakati. Mbowe ni mtu ambaye mimi namkubali sana, ana akili sana yule mzee. Ana akili sana. Ile changamoto ndo anazidiwa wapi? Hawa watu wanamzidi wapi? Mbowe, mimi nakuheshimu sana unajua. Ila vijana waliotengenezwa mfumo wa kukuzunguka ni wahuni. Waipaya, muhuni kabisa, nakwambia uwazi. Kina hao Pambalo, sijui kina John Pambalo, wahuni. Kina Martin Maranja, wote wahuni. Alafu sasa hivi mmejitahidi, mmetengeneza bezi zenu, eti kuna kitu kinaitwa Tanzania Armed. Ni kijana wa Chadema. Alafu mnajuana. Tengenezeni forum nzuri, muonekane kweli nyinyi mna tija kwenye taifa hili. Mkichangia jambo, changieni kwa hekima, wekeni utaratibu ili muweze kufanikiwa. Mimi naomba nirudi tena kule kule. Kwanza ninataka hizi pesa kwanza mtuambie ziko wapi. Zile milioni 200 mlizopewa zile na ndugu yangu huyo Sabode ziko wapi? Marehemu na imani huyo mzee. Haya, nahitaji kujua hizo milioni 200 zimeenda wapi? Tunahitaji kujua mchango wa Hanang nao umeenda wapi? Tunahitaji kujua swala hili la John Vechen liko wapi? Nataka tumtolee majibu. Mkikaa kimya, ndugu zanguni, mkikaa kimya mnawapoteza wanachama wenu. Watu wamewachoka. Badilisheni sera za chama. Mimi nawapenda sana ndugu zanguni, ninawapenda, ndio maana nawapa maoni haya. Sasa nakuja sasa, niligusia kidogo sehemu ndogo tu sana, kitu ambacho kilichojificha nilikigusia kidogo tu. Nilizungumza kuna makundi ndani ya Chadema, kuna makundi yenye mpango wa kuweza kumwangamiza, kumuondoa Mbowe katika madaraka. Makundi hayo yanaratibiwa na vijana hao hao, baadhi yao vijana baadhi wa Chadema. Makubaliano yao ni yafuatayo. Makubaliano ni kuweza kumuondoa kwenye mfumo mwenyekiti Mbowe ili Tundu Antipas Lissu aweze kuwa mwenyekiti, kwa sababu mkataba wa Tundu Lissu yeye ni kuungana na wanaharakati ili kushika kile chama. Hiki chama si chama cha wanaharakati kama mnavyofikiria nyinyi. Mimi nimwambie tu dadangu Maria Sarungi pamoja na njia zake na kina Mwabukusi na Heje sijui na mzee Slaa, niwaambie tu kitu kimoja. Waende wafuate utaratibu wa kwenda kufungua chama kipya. Wasilete mtafaruku kwenye chama cha Chadema. Chadema ni chama ambacho tunakiamini ni chama cha upinzani kikubwa sana, lakini mnakwenda kuwaletea vurugu. Pamoja demokrasia hakuna, inawezekana demokrasia hakuna kwa sababu Mbowe na wasiwasi na watu. Kwa mimi ninachowaambia Mwabukusi, Dr. Slaa, Maria Sarungi, ninawaombeni muacheni Mbowe aendelee na chama chake, msimuingilie. Ndio maana ilipokuja sakata la bandari alishuka mapema, akaamua kuatimua, akaamua kukataa kushirikiana na nyinyi kwenye swala zito la hiyo mikutano ambayo mlikuwa mmeandaa, mikutano ya bandari. Mshanifahamu? Ninachowaambia, mbadilike vijana, na sisi wenyewe tumebadilika. Hata mkisema natumwa, ila anayenituma hakuna anayenituma, ndio jibu. Ninazungumza kama Mtanzania. Ukimvuruga Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nitakuvuruga. Hii nakwambia wazi, sitokuogopa. Una ndevu, una mvi. Mimi nitakayempenda ni mwenye kuitakia mema taifa letu. Atakayemvuruga makamu wa rais, na mimi nitamvuruga tu. Nitakuchezea vizuri tu, nitakulamba vizuri tu. Hakuna, tunachoka vijana, hatutaki. Si mnavyotaka ndio hivyo. Mkileta maneno ya ovyo na sisi tunayo, yamezaliwa. Hususan mimi ni mtu wa pwani, ninayo. Kwa hiyo twendeni taratibu kwenye sakata hili. Hizo milioni 200 za Sabode si mzirejeshe hizo.
Mzirejeshe hizo, kaipeni familia. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, sikuwa na mengi, kikubwa zaidi nirudi kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na wao nitawapa kijembe chao cha mwisho. Mheshimiwa Rais, narudi kwako, kwanza nakupongeza kwa uvumilivu mkubwa ulionao. Unakutana na kila aina ya vikwazo. Pamoja umetengeneza, umekuja na mfumo wa zile 4R, lengo kuwaweka pamoja, lengo kuwatengenezea njia nzuri ya kuweza kuendelea vizuri yani kisiasa. Umejitahidi swala zima la demokrasia, umejitahidi swala zima la diplomasia hususan ya uchumi. Ulijitahidi mama, ukajitahidi kila kona. Hadi upande mwingine mama ulilazimika kucheza filamu, wewe sio msanii. Ulipiga filamu Royal Tour, mwisho siku ukafanikiwa. Tumeona ni namna gani filamu ile imeleta matokeo. Hata issue ya DP World ni matokeo ya nini tu, ni matokeo ya ziara zako, ni matokeo ya ziara zako, na ni matokeo ya filamu ya Royal Tour. Wawekezaji wengi ni matokeo ya mambo hayo. Kwa mimi niseme tu mama, endelea kupambana, piga kazi, wa Tanzania tuko na wewe. Mimi nakwambia, angalia makundi, mfano mdogo tu. Hao wenyewe wanasema kwamba wanakupiga vita. Wanakupiga vita sio Mbowe mama, amekupiga vita ni Tundu Lissu. Kwa sababu ingekuwa ni Mbowe wakati ni mwenyekiti. Kumbuka mama, walikualika kwenye mkutano wa wale nani, upande wa wanawake wale wanajiita nani hawa? Bawacha, nashukuru kwa kunikumbusha ndugu mwandishi. Bawacha, ulienda ukashiriki na mwenyekiti aliridhia. Cha ajabu ndugu yangu Lema, ulivyokuwa yani si nikuiteje sijui. Nikikuta mnafiki na kukosana kuvunjia heshima. Na kwenye mkutano ule ulikuwepo, kwa sababu Lema anang'ata huko, anatoka anang'ata huko. Na kama unabisha jitokeze bisha. Tusifungulie kesi, maana mnakimbilia kesi. Mara nyingi huwa hamna hoja. Mama, umejitahidi kuwatengenezea hawa watu kila kitu. Umewapa kila kitu, yaani umewatafunia nyama, umewakabidhi. Waniambie ni awamu gani tokea taifa hili limeanza wamepata fursa hizi? Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais, kwa uvumilivu wako na pongezi yako, niseme tu kwanza unastahili mama, unastahili kweli kabisa. Mimi niseme tu kiukweli kwamba kazi kubwa umeifanya, umefanya kazi kubwa sana, umefanya kazi kubwa sana katika taifa letu, umefanya mambo mengi sana. Niseme mimi nayasema tu kwa wamekupa udokta, mimi naomba tu akuongezee kama alichokisema waziri wa elimu wa Zanzibar jana, basi hicho kitu kitiliwe mkazo. Na mimi niseme tu kwamba mama, tunakuunga mkono, lakini nirudi kwa kufunga. Ndugu zangu wa Tanzania, msinichukie, msinichukie kwa sababu zifuatazo. Watu wengi mmekuwa mkilishwa matango pori, tukishachukuliwa tukapostiwa kwenye mitandao yao wakaanza kutuchafua, mnatuona sisi kama sisi ni maadui, ila sisi ndo wapenda taifa hili. Wenzetu hao, someni mikutano yao mingi wanakwenda kufanyia kwenye mataifa ya nje, wanafanya mataifa ya nje. Wewe jambo lako la kitaifa unaenda kujadili na ngozi nyeupe, wakati ndio aliyokutawala mara ya kwanza. Unategemea nini? Unataka utawaliwe mpaka kesho? Kuna wakati unapaswa tujiongeze. Kwa hiyo hao watatumia njia ya kunichafua mimi, sawa, wanichafue vile ambavyo wanavyojisikia, ila mkisema vibaya kuhusu serikali hii, na mimi kama kijana, na siko peke yangu, vijana wengi wa Tanzania tunahitaji maendeleo katika taifa letu. Tujifunze nchi za wenzetu ambazo hazina amani. Huenda ni umasikini wa fikra tu, inawezekana umasikini wa fikra tu. Tujifunze hapa kwa nani huyu? Nani huyu? Gaddafi. Ilikuwaje? Taifa lilikuwa limetulia, mkajifanya watu wakampandikizwa chuki. Jamani, tulindeni taifa letu. Vingine sitaki kuvitaja kwa utaratibu, yani kwa sababu issue za kidiplomasia. Ila niseme tu ukweli. Nendeni mkachukue mnayoyachukua huko. Popote pale mnapowezeshwa, vijana hatuko tayari na hatutawaunga mkono. Hilo mlijue wazi. Fanyeni mtakayoyafanya, hatutawaunga mkono. Narudia, hatutaki mumzungumzie vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutaki mzungumzie vibaya serikali. Alipoteuliwa Makonda hapa, kila mmoja domo lake lilinyanyuka. Wengine hata wasiopiga miswaki walinyanyua midomo yao. Makonda, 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 angalia anavyowanyoosha sasa hivi. Dr. Samia anaweza kakaa hata miezi 6, mwaka mzima asifanye hata ziara kwenye chama, lakini Makonda anawanyoosha. Vyama sasa hivi wawekeni vijana wenye uthubutu kama Makonda. Mimi sizungumza kwa kujipendekeza kwa Makonda, kwanza hanijui huyo Makonda huyo, mimi hanijui.
Niwaambie ukweli, Dr. Samia Suluhu Hassan, teua vijana kina Jokate, teua kina Makonda, teua siku na nani, yule kina na awepo tu hapo hapo, mzee wa busara, maisha yaende. Na kuna kipindi hapa ilianza minong'ono, watu wanataka kumgombanisha mama na mzee wa Msoga. Hauwezi kumgombanisha JK. JK ni mtu ambaye ana akili timamu. JK ni master plan. Huwezi kumgombanisha JK na Dr. Samia Suluhu Hassan hata siku moja. Nilianza maneno choko choko za hapa na pale, hoja mmeishiwa, mmeishia tu kuanza kuwavuruga watu. Leteni hoja mezani tuzungumze. Mimi nilikuwa nawaaga kwa mwaka huu 2023. Tumefanya harakati zetu kwa wema na busara, tuheshimiane. Dr. Samia Suluhu Hassan, nenda kwenye mkutano kakae nao, wasitake wametaka, kama hawajakuelewa achana nao hawa tu. Chama sio kimoja, kuna vyama zaidi ya 10 na ngapi? Kwa nini Chadema tu? Wana waziri gani? Hebu tuambieni hasa wana waziri gani mpaka watuvuruge sisi? Vyama vipo, kiwezekana kama utaratibu wa kufuta vifutwe tu, vifutwe tu, kuna shida gani? Kwa mimi niseme tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu, hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya, na mimi niseme ndugu zangu wa Tanzania nashukuru sana. Sasa ndugu zangu waandishi, naombeni niwape nafasi ya maswali kwa uchache tu.